Hujambo mtazamaji, katika tukio la kusikitisha na kuhuzunisha, ndege moja yaanguka huko kaunti ya Kiambu nchi ya Kenya na kuweza kuangukia majumba na kuyateketeza moto na kuzua hasara kubwa na vifo. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla tusonge mbele. Kisa cha kusikitisha cha usafiri wa anga kimeripotiwa katika kaunti ya Kiambu nchini Kenya, inayohusisha ndege nyepesi inayomilikiwa na wakfu wa kimatibabu na utafiti wa Afrika Amref. Ndege hiyo ilianguka kwenye majengo na kuwaka moto katika eneo la Dagama Mwihoko. Ajali hiyo ilitokea wakati ndege hiyo ilipokuwa ikiruka juu eneo hilo na kusababisha hofu ya haraka na majibu ya dharura kutoka kwa wakazi wa karibu. Taarifa za awali kutoka eneo la tukio zinaonyesha kuwa athari ya ndege hiyo imesababisha uharibifu mkubwa. Jengo moja ambalo lilikuwa bado halijakaliwa liliharibiwa kabisa kwa kuweza kuteketea moto. Kwa kuongezea, njia ya umeme iliyo karibu iliangushwa na nguvu ya ajali hiyo ya ndege na kuzidisha machafuko na kuunda mazingira hatari kwa timu za uokoaji na wakazi. Walioshuhudia tukio hilo walieleza kuwa tukio hilo ni la kuogofya na kushtua, huku sauti ya mlipuko huo ikitokea na kuonekana kwa miali ya moto na kusababisha mkanganyiko na hofu katika eneo hilo. Ajali hiyo ya ndege imegharimu maisha ya watu wawili ambao wametangazwa kufariki eneo la tukio sasa hivi. Wengine wawili walipata majeraha mabaya na waliweza kusafirishwa haraka hadi kwenye vituo vya matibabu ya karibu vilivyo karibu kwa huduma ya dharura. Hali zao bado ni mbaya na wataalamu wa matibabu kwa sasa wanafuatilia maendeleo yao kwa karibu. Mara tu baada ya ajali hiyo, wakazi wa eneo hilo walikimbilia eneo la tukio kujaribu kuwaokoa manusura wowote. Eneo hilo liliteketea kwa moto na mabaki ya ndege yakiwa yametawanyika na kuwa majivu katika eneo hilo na majengo ya jirani. Kulingana na walioshuhudia, ndege hiyo ilionekana kuruka chini isivyo kawaida kabla ya kuanguka. Walisema waliona ndege hiyo ikiruka chini kabla ya kuanguka chini kwa kishindo na kuwaka moto mara moja au kulipuka. Juhudi za haraka na za ujasiri za raia zilisaidia katika hatua za awali za uokoaji, haswa kabla ya timu za dharura zilipofika katika eneo hilo ama kuwasili. Wajibu hawa wa mapema walistahimili joto na moshi na moto mkali kwa nia ya kuokoa maisha na kupunguza uharibifu kwa ajali hiyo ya ndege. Wazima moto kutoka mji wa Ruiru walifika baadaye na kufanikiwa kuzima moto uliokuwa umeshika eneo la tukio. Vyombo vya usalama, video na picha ambazo ziliweza kusambazwa sana kwenye mitandao ziliwaonyesha wakisaidia katika shughuli za uokoaji, huku wakazi wakitazama kwa mbali. Uwepo wao ulisaidia kurejesha utulivu na kuhakikisha usalama katika mazingira machafuko yaliyo na mshtuko na uharibifu. Shirika hilo la Amref linalomiliki ndege hiyo lilitoa taarifa ya kukiri tukio hilo na kueleza vipaumbele vyao kwa sasa kutokana na mkasa huo.
Nikinukuu
Taarifa waliotoa walisema, kwa wakati huu tunashirikiana kikamilifu na mamlaka husika za usafiri wa anga na timu za kukabiliana na dharura ili kubaini ukweli kuhusu ajali hiyo, Amref ilisema. Shirika hilo lilisisitiza kuwa lengo lake la haraka ni kwa wale walioathiriwa moja kwa moja na ajali hiyo. Nikinukuu, walisema, lengo letu la mara moja ni juu ya usalama na ustawi wa wale walio kwenye bodi na kutoa msaada kamili kwa familia zao na wafanyikazi wenzao. Pia tunatoa usaidizi wote muhimu kwa mamlaka uchunguzi unaoendelea, shirika hilo liliweza kuchapisha. Amref imeelezea dhamira yake ya uwazi na uwajibikaji huku ikishirikiana na wachunguzi wa masuala ya anga ili kubaini chanzo hasa cha ajali hiyo. Shirika hilo pia limewataka wananchi kuendelea kuwa wavumilivu na watulivu katika kipindi hiki kigumu. Katika taarifa iliyotolewa Alhamisi jioni, Amref ilitoa wito kwa umma kuwa na subira na uelewa, huku mamlaka husika zikishughulikia hali hiyo kwa uangalifu na kwa usahihi. Licha ya mawasiliano na juhudi zinazoendelea za Amref, bado haijawa na taarifa rasmi kutoka kwa taasisi yoyote husika ya serikali, si mamlaka ya usafiri wa anga nchini KCAA wala huduma ya kitaifa ya polisi iliyotoa msimamo rasmi kuhusu ajali hiyo.
Kizungumza.
Za wakati huu, kutokuwepo kwa maoni ya serikali kumesababisha uvumi kuongezeka na hali ya wasiwasi na shinikizo linaloongezeka kwa mamlaka kutoa majibu na hakikisho kuhusu usalama wa anga. Tukio hili la hivi punde pia ni sehemu ya mtindo unaotatiza wa ajali za ndege ambazo zimeripotiwa nchini Kenya tangu mwanzoni mwa mwaka. Hata hivyo, katika kisa sawia mnamo Januari, watu watatu walifariki na wengine watatu kujeruhiwa baada ya ndege ndogo kuanguka katika eneo la Chocha mjini Malindi. Ndege hiyo ilikuwa imetoka tu kutoka uwanja wa ndege wa Malindi iliporipotiwa kupata matatizo na kimitambo angani. Rubani alijaribu kutoa kwa dharura, lakini juhudi hizo hazikufaulu. Miongoni mwa waliofariki kwenye ajali ya Malindi ni mpanda bodaboda, abiria wake na mtembea kwa miguu ambaye alikuwa akitembea kwenye barabara kuu ya Malindi Mombasa.
Nchi hiyo ya Kenya. Tukio hilo la kusikitisha liliwaacha Wakenya wengi wakihoji viwango vya usalama na itifaki matengenezo zinazosimamia ndege za kibinafsi zinazofanya kazi nchini. Ajali hiyo ya Malindi kama ile ya Mwihoko leo imeonyesha matokeo mabaya ya hitilafu za kiufundi au makosa ya kibinadamu katika usafiri wa anga, hasa katika maeneo yenye watu wengi au makazi. Pia imeibua mjadala kuhusu hitaji la uangalizi mkali zaidi wa udhibiti na mamlaka ya usafiri wa anga na utayarishaji wa vitengo vya kukabiliana na dharura katika kaunti zote. Habari za ajali hii ya leo Mwihoko huko Kiambu zilipoenea zilizua hali ya wasiwasi na huzuni kote nchini. Wakenya wengi walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kueleza rambirambi zao na kufadhaika. Kulikuwa na wito kwa Amref na wadhibiti wa usafiri wa anga kuboresha itifaki za usalama na kuhakikisha ukaguzi wa kina wa ndege zote zinazotumiwa kwa ajili ya misaada ya kibinadamu, matibabu au hata ya kibinafsi. Ingawa sifa Amref kama shirika la matibabu na utafiti inasalia kuwa sawa, ajali hiyo inazua maswali muhimu kuhusu usalama wa ndege nyepesi zinazotumiwa mara kwa mara katika uokoaji wa matibabu na vifaa vya utafiti katika sehemu za mbali za nchi. Wananchi pia walitoa wasiwasi kuhusu kukosekana kwa mawasiliano rasmi ya haraka kutoka kwa taasisi za serikali.
Kali.
Wameomba kuongezwa kwa ufuatiliaji wa ndege zinazoruka chini, hata hivyo, hasa katika maeneo ya makazi ama maeneo ambayo ni karibu na watu wanaishi, na udhibiti mkali wa njia za ndege na kanuni za matengenezo. Mtazamaji, kwa sasa uchunguzi kuhusu ajali hiyo nchini Kenya ya Mwihoko, kaunti ya Kiambu bado unaendelea. Wataalamu wa usafiri wa anga wanatarajiwa kuchunguza kinasa sauti, kumbukumbu za matengenezo na mawasiliano kati ya rubani na udhibiti wa trafiki wa anga. Miongoni mwa maelezo mengine, matokeo hayo yatakuwa muhimu katika sio tu kubaini chanzo cha ajali hiyo, lakini pia kuzuia matokeo kama hayo katika siku zijazo. Mamlaka pia yataangalia ikiwa kulikuwa na ukiukaji wowote wa itifaki za usalama wa ndege, hitilafu za kibinadamu au hitilafu za kifaa ambazo zingeweza kuchangia janga hilo. Iwapo uzembe wowote utafichuliwa, kunaweza kusababisha mabadiliko ya sera au hatua za utekelezaji dhidi ya wahusika wanaowajibika. Wakati huo huo, familia za wahasiriwa wanapokea msaada kutoka kwa Amref na taasisi za ndani. Watu wawili waliofariki katika ajali hiyo wanaombolezwa na jamii na marafiki, huku majeruhi wawili wakiendelea kupigania maisha yao hospitalini. Tukio hili linatumika kama ukumbusho kamili wa udhaifu katika sekta ya anga nchini humo, haswa katika muktadha wa shughuli za ndege za kibinafsi na za kibinadamu, hii ikiwa ni ajali ya pili tangu iliyo trend huko Malindi mwaka huu. Pia inasisitiza umuhimu wa mwitikio wa haraka wa serikali, mawasiliano sahihi na ukaguzi wa mara kwa mara wa viwango vya usalama wa anga. Wakati nchi inaomboleza janga lingine la anga, kuna matumaini kwamba janga hili litachochea sera thabiti, uratibu bora na kujitolea upya kwa kulinda maisha angani na ardhini. Mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na habari hizi ambazo zina trend sasa hivi kuhusiana na ajali hiyo ya ndege kule nchini Kenya, maeneo ya Kiambu, Mwihoko. Vilevile bonyeza box hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video yetu mpya ama taarifa zetu latest ambazo zina trend sasa hivi.